Tabora, karibu Toronto.
Tunaweza kuipitisha nchi yetu katika hali nzuri sana.
Anne Makinda amebainisha haya mara baada ya kukutana na kamati za sensa mkoa wa Tabora. Amesema anashangaa kuona wasomi wengi hapa nchini kutopenda kujishughulisha kuingiza kipato hata kwa kufanya biashara, wakati wasioona wanafanya shughuli za kuingiza kipato, na kuwashauri wasomi wote nchini kujitathmini upya.
Maana expectation ya mzee alikusomesha, sasa urudi mtunzi. Wewe umekaa hapo nyumbani, umekaa tu hapo. Naamka asubuhi wanakupikia chai, alafu unaondoka unazunguka kidogo, unarudi tena unakaa miaka miwili mitatu. Seriously. Tulipokuwa tunasoma sisi tunafundishwa elimu ni ufunguo wa maisha. Hatukuwahi kusoma elimu ni ufunguo wa ajira. Hatukuwahi kusoma hiyo. Sasa kama machinga yule ambaye hajaenda darasani anaweza kuongoza biashara, hivi wewe uliosoma mpaka vyuo kule, kwa nini usiende huko? Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wamesoma, it is an opportunity ya kujiajiri.
Awali kaimu mkuu wa wilaya ya Tabora Paulo Chacha alimpongeza Kamisa Anne kwa usimamizi wake, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian akibainisha changamoto zilizojitokeza katika zoezi hilo zikiwemo za vifo na ulemavu.
Ndugu kamisa wa sensa nchini, mzigo huu uliokuwa nao naamini ulikuwa ni mzigo mzito sana, unaenda kuutua, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu naamini utautua ukiwa salama salimini. Mungu akubariki sana.
Wa kwanza tulikuwa na Victoria Alphonse Bushiri ambaye alikuwa ni karani wa kitongoji cha Usimba B, kijiji cha Usimba, kata ya Usimba, wilaya ya Kaliua. Alipata ajali mbaya akiwa anatekeleza majukumu yake ya kupeleka takwimu zile ili ziende zikarushwe kwenye database ya NBS.
Na mwisho Kamisa Anne Makinda akatoa maelekezo ya serikali pamoja na kusaidia maisha ya Victoria.
Kila mkoa utapewa takwimu zinazohusika na mkoa wake, wilaya zake, kata zake, kitongoji chake, mtaa wake. Kweli katika wote tumepoteza makarani wetu 10 katika mazingira tofauti tofauti, na ni wote hao walitumikia nchi yetu. Kwa hiyo hata huyu Victoria huyu nadhani mnawasiliana na ofisi yetu, maana amekatwa mguu huo katika kazi, alikuwa kazini kabisa. Kwa hiyo nadhani hili tuliweke vizuri kusudi tuweze kuona namna ya kufanyaje.
Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam.
Kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.